Utulivu wa Mbeya ni kutokana na jina pia la Tulia, na ndio maana tumetulia na Samia. Kwa hiyo hapa tuna utulivu mkubwa kwa kuwa na mbunge bora kabisa, mbunge wa viwango, mbunge wa IPU ambaye sio mwingine Dr. Tulia Ackson. Tupige makofi mengi sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mbunge huyu ni mbunge wa viwango na ni mbunge ambaye anatekeleza majukumu yake ipasavyo. Mimi kama mkuu wa mkoa pia nimekuwa sehemu ya yeye kama shule, mimi najifunza kwake. Amekuwa akituonyesha nini maana ya ubunge, ni nini kazi ya ubunge. Sio kuandamanisha watu, sio kuwapeleka watu maeneo ambayo wakati mwingine wanashindwa kufanya shughuli zao za maendeleo wakiwa wanaandamana barabarani. Lakini mheshimiwa mbunge huyu amekuwa yeye ni mtu wa kutuonyesha njia kwenye kuleta maendeleo kwenye jimbo la Mbeya mjini. Hakika tumpigie makofi mengi sana Dr. Tulia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa ninapozungumza kuna zaidi ya kilomita 5 ambazo yeye mheshimiwa mbunge alimuomba waziri mwenye dhamana alipofika kusaini mkataba hapa wa barabara njia 4. Mheshimiwa Waziri Mbarawa akalifikisha kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais akaleta kilomita 5 za lami katika mji huu wa Mbeya mjini. Hayo ni maombi yake ya Dr. Tulia Ackson. Tumpigie makofi mengi sana Dr. Tulia. Lakini pia mbunge huyu amekuwa akiishi na watu kwa namna moja au nyingine. Ukitokea msiba yupo. Ikitokea kuna changamoto zozote zile za watu kukosa baiskeli za kutembea, hasa wale wenye ulemavu, yupo. Kwenye bima za afya, naibu waziri mkuu alikuja hapa, alitoa bima za afya, alikabidhi kwa niaba ya wananchi wote wa Mbeya, alikabidhi zaidi ya bima wananchi 6,000. Hizo zote amefanya Dr. Tulia, na ndiyo maana nasema Mbeya imetulia na Dr. Tulia. Lakini Mbeya tumetulia na Samia, na kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tunasonga mbele. Hapo vipi? Na mbele ya mipango mizuri ya mkoa wetu wa Mbeya. Hapo nimetaja viongozi zaidi ya 4. Tumemtaja Dr. Tulia, tumemtaja Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia tumemtaja Dr. Philip Mpango, tumemtaja waziri mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye sio mwingine ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Majaliwa, anatupenda sana wana Mbeya. La mwisho ni waombe wana Mbeya. Waswahili wanasema mkia wa kuazima huwezi kucheza nao kati. Nadhani mmenielewa. Tunaelekea huko mbele, tusiachane, twende bega kwa bega na Dr. Tulia Ackson. Kama wabunge wenzie wametoka bungeni wamemfuata hapa kumuunga mkono, manake ni mama mwenye akili timamu na ana uwezo mkubwa na ana IQ kubwa ya kuwasaidia wana Mbeya. Hatuna haja ya kuhangaika na majina mengine magumu magumu. Sasa tumetulia na Dr. Tulia.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.